Sasa hivi tupike kuku mtamu wa nanasi, haswa mananasi yakiwa bado yapo kwenye msimu wake. Kama kawaida kwa recipe rahisi rahisi kutoka kwa Kuku.
Chipupute.
Kawaida yake aogagi, na siku akioga tu ujue rest in peace kuku, RIP kuku. Hasa leo muogeshe, baada ya kumuogesha mkaushe na kitambaa kikavu au tishu, alafu utamfanyia skin care kwa kumpaka paprika, utamwongeza chicken masala, utamweka pilipili manga kidogo, utaongeza na chili powder kama unatumia, utamchangamsha na chumvi, bila kusahau kitunguu saumu na tangawizi kilichotwangwa pamoja, alafu mtie vinegar, mkamulie na kalimao achangamke kidogo, akili mkae sawa mjini hapa. Baada ya kuweka viungo vyote utammassage taratibu. Baada ya hapo utamfunika na kumweka pembeni. Kuku wa watu ushamvua nguo, umemtoa manyoya yake yote, umemuogesha na skin care juu. Sasa mvalishe koti la stara kwa kumwekea unga wa ngano ambao umeongezwa coriander powder kidogo, manjano aka turmeric na unga wa kitunguu swaumu kiasi, alafu utamalizia na chumvi tena kidogo sana. Hasa ukipata kuku tetea kama huyu, mvalishe nikabu kabisa, hakikisha unga umemfunika kote, kabaki macho tu. Baada ya hapo utakaanga kwa mafuta mpaka awe crunchy crunchy nje na ndani awe mlaini na ameiva vizuri. Kingine cha umuhimu, hakikisha ameiva mpaka rangi ya nje imekoza. Wakati kuku umemweka pembeni anachuja mafuta, njoo kwenye nanasi sasa. Menya nanasi lako afu utalikata vipande vidogo vidogo. Saga nanasi lako hadi upate pesti ya nanasi laini kabisa, na yenyewe pia weka pembeni, tutaitumia baadaye. Wakazi wa Mkuranga na maeneo jirani, Brembo Coffee Scrub na products zote za Brembo pamoja na huduma zimefika branch yetu mpya ya Brembo Mkuranga. Ukifika tu Mkuranga Terminal aka kituo cha daladala, uliza mtu yoyote ofisi mpya ya Brembo Mkuranga inapatikana wapi. Hatua kadhaa umeshafika, au wahi products kwenye comments hapo, ukifika uikute. Unaweza pia ukaja inbox kama unataka maelezo ya ziada, au agiza delivery ikufikie Mkuranga Town, lakini njia za vumbi bado zipo. Cha msingi ni kutumia products za Brembo kuepuka mpauko. Nuru ya Vuagamba imefika Mkuranga, ng'ao kitononoka uchanganye wanga. Tuandae sosi ya nanasi sasa kwa kuweka mafuta kidogo kwenye pan, alafu utaongeza kilizo kimoja ulichokikatakata vipande vidogo vidogo. Kikianza kuishiwa pawa, kimelegea legea, utaongeza coriander powder, utaweka pilipili kiasi kama unatumia, pamoja na kitunguu swaumu, alafu utaongeza tomato sauce kiasi, na mwishoni utamalizia na pesti ya nanasi. Na kama nanasi lako limezidi uchachu kama pesa ya masimango, ongeza utamu kijiko kimoja ili kupooza. Kama lina utamu usiongeze chochote, na utaendelea kuivisha huku ukiikoroga mpaka iwe nzito kama roho ya msaliti. Baada ya hapo utaitoa na kuiweka kwenye chombo, na kiasi kidogo utakiacha hapo hapo kwenye pani. Utachukua wale kuku wako utawaweka humo ndani, alafu utakuwa unaongeza sosi na kijiko kadri unavyopenda, na inayobakia unaitunza kwa ajili ya matumizi ya siku nyingine. Kuku wako mdambuko wa nanasi utamserve na side dish yoyote unayopenda kama vile viazi vya kukaanga, chipsi au ukala na ugali safi kabisa bila uoga. Kuku mdambuko wa ukwaju tulishampika, video yake ukiitaka full ipo YouTube. Ukiingia tu YouTube andika kuku mdambuko.